Unajua, kuna wakati Mungu alikuwa ananifundisha kitu kimoja cha ajabu sana. Nilikuwa naona nikiwaona walevi au nikiwaona wenye dhambi, nilikuwa naona kama wanafanya makusudi hivi. Huyu kwa nini analewa? Huyu kwa nini anafanya hivi? Kwa nini anazinzi? Kwa nini anafanya? Lakini nikaja kuambiwa na Mungu kitu cha ajabu sana. Nikaja kuambiwa roho ikimkamata mtu, madhabahu ikimkamata mtu, kumwachia ni gharama. Kumwachia ni gharama nyingine. Maanake madhabahu ikikukamata, panahitaji msaada wa Mungu kutoka kwenye madhabahu. Amini usiamini, kama huna Yesu, kama huna
Yesu.
alafu upo kwenye familia yako huna Yesu, madhabahu za ukoo hazitakuacha salama, zitakushughulikia barabara.
Za ukoo.
Ya mimi hiki kitu na nimehakikisha kabisa. Bibi yetu sisi alikuwa anaitwa, jina lake sitatamka, lakini jina la kilabuni alikuwa anaitwa Detsa. Yaani Detsa. Yaani Detsa tafsiri yake ni kwamba akifika kilabuni wakimpa pombe kidogo anasema Detsa. Yaani Detsa maana yake jaza.
Jaza.
Wakimpa bwana nipe 500, wakimpa wakifika nusu Detsa. Yaani jaza. Alikuwa anapewa pombe anajaziwa, maana yake analewa kweli kweli. Zile roho kutoka kwa bibi zikafuatilia watoto ambao ni mama zetu, walilewa sana. Wajomba wengine wakalewa sana. Wengine walikuwa wanaponea chupu chupu. Unashangaa yuko pembeni ya barabara. Lakini pombe. Lakini ile pombe nilitoka kwa bibi ikaja kwa watoto. Watoto wamekuja kwa wajukuu. Sisi ni wajukuu. Na mimi siku moja kabla ya neema ya Kristo nililewa, nakumbuka nikiwa na miaka kama sio 10 na kitu hivi, miaka kama sio 10 na kitu. Nililewa kidogo niungue mwili mzima. Bibi yangu alikuwa anatengeneza pombe. Kuna vitu vinaitwa vigale. Wanapika pombe wanaelewa vigale. Alafu kuna ile wanaweka, wanasaga ulezi, wanakuja wanaweka, wanatibua. Kikishatibua kinaanza kutoa povu. Acha. Tumetoka mbali. Tumetolewa mbali, hatukustahili. Lakini neema ya Kristo inaweza kumtakasa mtu yoyote. Wewe ambaye unaona kwamba ulikuwa mlevi, sio wewe tu. Hata sisi wachungaji, hata mimi Pastor Nyundo nilikuwa mlevi. Miaka 10 na kitu nililewaga chakali. Nilipolewa chakali, nilikunywa, nilibeba vile vya sukari vile, nikabebea nini? Pombe. Nimefika nyumbani, nimetoka shuleni, hakuna chakula. Nikachota zile pombe weka kwenye nini? Kwenye vile vya sukari. Nikanywa, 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 moto unawaka pembeni. Niliungua baadhi, ule moto ulikuja ukadaka suruali nikiwa nimelewa. Na miaka 10 na kitu. Nimelewa, moto ukapamba, ukakamata suruali, nikaanza kuungua, nikaanza kuungua, nikaanza kuungua. Wakati naungua, sisikii kama naungua kwa sababu ni pombe. Ona shetani alivyo mbaya. Shetani sio mzuri hata siku moja. Alinitesa hata mimi kwenye pombe. Nikiwa na miaka, ona roho, ona spirit, ona roho ya madhabahu inayomfuatilia mtu. Nikiwa na miaka 10 na kitu, roho ya ulevi inanifuatilia. Nimekosea nini mtoto wa watu? Sijui. Ni mdogo. Miaka 10 na kitu sio ni mdogo kabisa.
Ni mdogo.
Roho zilinifuatilia. Zikawa na uhalali. Msaidie yule mtoto jamani, msiache na piga kelele. Amen. Roho zilinifuatilia na zikanitesa. Nikaja kushtuka wakati ule moto umepamba, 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 niliungua. Nilipoungua nikapoteza fahamu. Nilipopoteza fahamu Nikashangaa nimechukuliwa, niko nyumbani, ninakandwa kanda, nimepakwa mwili karibia wote, nimepakwa asali. Nimepakwa asali. Usinikate. Chini nichukue juu. Amen. Nimepakwa nini? Asali. Nakuja, lakini haikutosha. Ulipofika miaka 20 na kitu, bado roho ya ulevi iliendelea kunifuatilia. Miaka 20.
Kitu.
Siku moja nikaenda mahali fulani wanapolima mipunga. Ilikuwa sehemu ya Mbeya huko. Nimeingia huko, ilikuwa ni hatari. Maisha yamenipiga, alafu na mimi nimepigika. Maisha yamenitwanga na mimi nimetwangika. Shetani akikukamata, akikumiliki, haupo salama. Na nakutia moyo wewe ambaye umetoka kwenye ulevi, usiseme ulikuwa peke yako, hata sisi tumetolewa huko, tumesafishwa na damu ya Yesu. Leo tumesimama hapa tulipo. Hata Yesu anaweza kukutakasa wewe kuwa mtumishi mwema na mzuri sana.
Nimetakaswa.
Amen. Sasa kitu ambacho kilitokea kwenye maisha yangu, nilipoenda kule kulikuwa kunaitwa watu wa Mbeya wanafahamu, wanaolima mipunga, kunaitwa Mashikamile.
Amina.
Mashikamile wanalima sana mipunga.
Nimefika kule, nimefika,
Wanapolima. Sasa nilienda kule, nimekunywa pombe usiku, nikapoteza network kabisa. Sasa nimekuwa, unajua ulevi ukiwa hivi, kama nyumbani kwako umepotea, utaanza ukiziona mbele taa. Kama siko mbali, siko kama kutoka hapa na Makambako, utaanza kuzifuata zile taa. Ndio asili ya ulevi. Ili uwe salama kama umepotea. Nikaanza kuzifuata zile taa. Nikaanza kuzifuata zile taa. Nimepoteza viatu. Kiatu kingine kile nikaanza kurudi kufuata kiatu. Nilipokiona nikachukua kiatu funga, nikaweka begani. Viatu vyote viko begani, suruali nimeshikilia. Maisha yalinichapa. Nikachapika. Nikateswa na shetani. Shetani akaniminya, akaniumiza. Lakini Biblia inasema Mungu anawajua walio kwake. Hata wewe ni wa Mungu. Hata wewe ni wa Mungu. Sasa ni amina. Nasema hata wewe ni wa Mungu.
Amina.
Sema amina ni bure. Nasema wewe ni wa Mungu.
Amina.
Hata wewe ni wa Mungu.
Amina.
Shetani ametutesa, ametuumiza, lakini nashukuru neema ya Kristo ilikuja kama ilivyokuja kwako. Siku moja nikiwa kule huko huko nimelewa, nikiwa usiku nimepotea, nikaenda kuingiza kichwa hiki kwenye maji, miguu ikawa nchi kavu. Nimedumbukiza kwenye maji, kwenye uso hadi kifua kiko kwenye maji, miguu iko juu. Na asili ya wanywaji au pombe wanaelewa kwamba mtu akiwa akidumbukia kwenye maji akadumbukiza kichwa, pombe yote inakimbilia kichwani. Maana yake wewe ndio biashara.
imeisha.
Lakini neema ya Mungu, wanasema mbeba maono hafi mpaka maono yatimie. Ndio nilikuwa ni mimi hapa. Haijalishi nilikuwa nateswa na shetani, shetani akataka amalizie uhai wangu pale pale kwenye maji. Lakini Mungu akasema huyu hata kama amekunywa anataka kufia hapa, hafi. Amebeba kusudi langu linatakiwa liende mahali popote duniani, watu wakaokolewe, watu wamjue Mungu kwamba Mungu ana nguvu kuliko shetani. Nataka nikwambie bado Mungu